Alfajiri njema popote pale ulipo na karibu katika neno la himizo ama ukipenda neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo Jumamosi ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza na leo hii nataka tu kukutia moyo kupitia neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 kuteremka hadi mstari pale wa 8. Inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Msikilizaji na mtazamaji wangu, ili neno lake Mwenyezi Mungu. Na unaona hapa Yeremia anatuonyesha watu wawili. Mmoja ni mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu na ambaye amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake akiwa amemwacha Mungu. Na tunaona Biblia inasema kwamba mtu wa hiyo aina amelaaniwa. Mtu wa hiyo aina amelaaniwa. Hivyo Biblia inatuambia kwamba tusitegemee wanadamu, tusiweke matumaini yetu kwa wanadamu, maana tukifanya hivyo tutakuwa tunajivutia laana, kumaanisha vyote tutakavyofanya havitafaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari tumejivutia laana kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwa kutegemea mwanadamu na pia kumfanya mwanadamu kuwa kinga yetu. Ndio tuko na watu katika maeneo ya juu, ndio tuko na watu ambao tunawategemea, lakini Mwenyezi Mungu hataki hilo. Mwenyezi Mungu anataka tu kutumia watu kukuinua kwa utukufu wa jina lake. Hataki wewe utegemee huyo mtu, useme eti huyu mtu kama hayupo sijui kama kesho itatendeka, sijui kama nitakula, asingelikuwa ni huyu mtu sijui ningekuwa wapi. Pale umeweka matumaini yako kwa mwanadamu, pale umeweka tegemeo lako kwa mwanadamu, na Mungu anatuonya dhidi ya hilo. Anatuambia yule afanyaye hivyo amelaaniwa. Na mpaka anaendelezea vile huyo mtu na ambaye anamtegemea mwanadamu na anaweka kinga yake kwa mwanadamu, vile atakavyokuwa, kwa sababu tayari umejivutia laana. Atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatokeapo mema, yani yatakuwa anakupita na kila wakati tu unalalamika, kwani ni mimi, kwani ni mimi nililaaniwa? Ndiyo, wewe ndio ulijilaani kwa sababu ulimtegemea mwanadamu na ukaweka kinga yako kwa mwanadamu. Nimekwambia ndio Mungu anataka kutumia wanadamu kukubariki, lakini usiweke tegemeo lako pale, maana pia leo hii mwanadamu aweza akakugeuka. Utafanya nini? Na angalia pale neno la Mungu linatuambia vipi? Linatuambia yule mtu na ambaye anamtegemea mwanadamu amelaaniwa na anafananishwa na mtu ambaye yuko nyikani, mahala na ambapo pamekauka, mahala na ambapo pana ukame, kwa sababu tayari umejivutia laana kwa kutegemea wanadamu, kwa kuweka tumaini lako kwa mwanadamu, kwa kuacha mwanadamu akuwe kinga yako. Na ndio sababu unaona watu wengine, maana wameweka matumaini yao kwa biashara zao. Ukisikia biashara kitu kimefanyika, huyo mtu anapatwa na heart attack. Utapata watu wengine wazazi wakiondoka, yule mtu hawezi akasonga mbele. Kwa sababu gani? Ameweka tumaini lake kwa mwanadamu. Na uwe mtoto, uwe mtu mzima, ule umri uko nao, Mungu hataki uweke matumaini yako au kuwategemea wanadamu. Mungu anataka kuwatumia wanadamu ndio, lakini tegemeo lako ni Mungu. Maana Mungu pia anatuambia kwamba mioyo ya wafalme i mikononi mwake. In simple, Mungu ndiye anayewezesha au wanadamu kuja katika njia zako. Kwa hivyo angalia Mungu, angalia Mungu na umtegemee yeye, kisha naye ataweza kuwaelekeza wanadamu. Anasema kwamba mioyo ya wafalme i mikononi mwangu, yeye huwaelekeza kama vile maji hufuata mto, kumaanisha kwamba hata watu nataka kuwategemea, Mungu ni yeye anayewaelekeza kwako, lakini wewe unasahau na unaanza kuwategemea badala ya kumshukuru Mungu na kumwambia ni asante kwa watu. Angalia pia mtu na ambaye anamtegemea Mungu, Biblia inatuambia amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Na unapokuwa vile utakuwa kama mlima Sayuni na ambao hautikiswi na chochote. Hata watu wanapoondoka katika njia zako, unatumai na unategemea Mungu kwamba ataleta wengine. Hata ili linapoondoka unajua kabisa na unaamini kwamba Mungu ataleta lingine, maana bado ni yeye alikuwa ameleta wa kwanza, na unaweka tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu. Na Biblia inatuambia huyo ndiye mtu na ambaye amemtegemea Bwana na ambaye Bwana ni tumaini lake. Anatuambia huyo mtu amebarikiwa. Tayari ukiwa umebarikiwa kwa sababu unamtegemea Mungu, hakuna chochote utakosa. Angalia Biblia vile inamfananisha. Inasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Ule mti hakuna siku utapata unachanua matawi yake. Matawi yake yanakauka, hakuna, kwa sababu maji yako pale karibu. Angalia, uenezao mizizi yake karibu na mto ili kuweza kuchukua maji. In simple, umejiweka hadi kwa chanzo cha maji. Na huyu mtu pia ambaye yuko kwa Mungu, Mungu ndiye chanzo hata cha wanadamu na ambao unataka kuwategemea. Mungu ndo amewabariki. Kwa hivyo wewe elekeza matumaini yako na tegemeo lako kwa the source. Mungu ndio mali vyote, yote iliyo duniani na mbinguni, vyote ni mali yake. Kwa hivyo hata wanadamu ni mali yake, haustahili kuwategemea. Mtegemee Mwenyezi Mungu. Na pale unapomtegemea Mwenyezi Mungu, unapoweka mizizi yako, unapoweka jambo lako lote kwake Mwenyezi Mungu, utakuwa kama huu mti uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ijapo, yaani wakati kumekuwa na ukame, ule mti haushtuki, ule mti unaendelea kawaida yake, yaani hautegemei mvua, bali jani lake litakuwa bichi, hata kuwa kumekauka aje, alitachanua maua yake, alitachanua matawi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeweka tumaini lake kwake Mwenyezi Mungu. Ule mti umeweka mizizi yake kutoka kwa the source, kwa hivyo unavuta maji, na pale hata hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hutaacha kuzaa matunda. Mtegemee huyu Mwenyezi Mungu, nawe hautakosa. Hata wakati watu wanasema hali ni ngumu, utakuwa unafanya faida, kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha uhai wako. Kwanza, Mungu ndiye chanzo cha hiyo biashara yako. Mungu ndiye chanzo cha hiyo familia yako, kwa sababu umemtegemea na umemtumainia yeye. Acha Mungu na akubariki Jumamosi ya leo unapochagua kumtumainia Mungu pekee na kumtegemea yeye pekee. Ni asante Baba kwa neno lako asubuhi ya leo na alfajiri ya leo. Umetufunza kwamba tukutegemee wewe na tukutumainie wewe na tutabarikiwa. Na umetuambia pia tumelaaniwa iwapo tutategemea wanadamu na kukusahau na kukuacha mioyoni mwetu. Baba, tusaidie, tutembee na wewe na tuwe na wewe Baba, na kutumainie wewe Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana msikilizaji na mtazamaji wangu. Ili neno lake Mwenyezi Mungu, kama unalitazama kupitia Facebook, na kuomba enda pale kwenye YouTube, subscribe kwa YouTube channel Benson Mwanza. Tafuta Benson Mwanza kwenye YouTube, itakuletea, utaona picha pale, kisha utakuwa unaona video nyingi nimeziweka pale za mahubiri. Subscribe, finya ile bell pale kando na utakuwa unabarikiwa. Mungu akubariki wewe na ambao ni 480 na zaidi na ambao umesubscribe, Mungu akuzidishie. Barikiwa na kwaheri. Weekend njema.